Rafiki ndio unajiunga nami, ni Changamka, unaniita Binti Mazi. I say karibu tena, na wewe ambao ndio unajiunga nasi, nakwambia uko mahali pasawa, karibu tu sana sana sana. Ndani ya awamu hii basi, kama nilivyoweza kwenda kugusia, ikiwa ni siku ya Jumanne, itakuwa basi tunaweza kwenda kuangalia maswala na maandiko, maswala na imani, maswala na Ukristo. Swala siku ya leo tutakuwa tunaweza kwenda kulizungumzia rafiki, ni kama nilivyoweza kwenda kuwa nimekugusia. Tukiwa tunaangalia vigezo vipi ambavyo vinafaa kuzingatiwa ili kumpandisha mtu mamlaka ya uongozi kanisani. Yaani kabla mtu afanywe kiongozi ama kama ni kiongozi, kabla kupandishwa cheo, kuna vyeo na pale nazungumzia generally, kuna vile vya wazee wa kanisa, kuna vile makanisa mengine wako na vitengo tofauti tofauti ya viongozi kwa kanisa. Alafu sasa pia kuna upande ule wa wachungaji na masuala kama hayo. So labda kabla aweze kwenda kwa mchungaji, kabla aweze kwenda kufanya msaidizi wa mchungaji, kabla aweze kwenda kufanywa bishop, ni mambo gani ya kuweza kwenda kuzingatiwa? Ni mambo gani ya kuweza kwenda kuzingatiwa? Ndio swala tutakuwa tunaliangazia. Mgeni wetu tayari namsikia fungua fungua milango. So anapokuwa ameweza kwenda kutulia ndani ya studio, tutakuwa tunaweza kwenda kuanza mazungumzo haya. Lakini niambie wewe kama mtu binafsi, wewe kama Mkristo, wewe kama muumini, unadhani ya kwamba kabla mtu kuweza kwenda kupandishwa ngazi nyingine ya mamlaka pale kanisani, ni mambo gani yanapaswa kwenda kuzingatiwa? Tumeona watu wamepanda, Kuna watu wamepanda katika makanisa mbalimbali. Lakini je, ni njia zipi za kuweza kwenda kuwapatia hii fursa ya kupanda? Ama mtu akishasoma teolojia na aendeleze kusoma, manake masomo yale pia nayo yako katika viwango, then anaposoma na kusoma na kusoma, ni kwamba tayari ana qualify kuweza kwenda kuwekwa ni katika nyadhifa fulani. Ama tunaangalia nini? Hayo yote rafiki tuyazungumze pamoja kwa 0727500511 kwa nambari ya rafa pamoja na WhatsApp 0727499744 pale kwenye sauti. Na mgeni wetu tayari anakuwa shafika ndani ya studio. Uko pale rafiki, utakuwa unazungumza nasi ni kwa 0727500511 kwenye rafa na WhatsApp, pale kwenye sauti 0727499744. Alafu kwenye kurasa ya Facebook Lulu FM Radio, Instagram na X at Lulu FM Radio. Kumbuka swala tunalokuwa tunalizungumzia ni vigezo vipi, Mambo yepi ambayo yafaa kuzingatiwa ili kumpandisha ngazi, cheo, mamlaka mtu pale kanisani. Yani before apande hizo ngazi, afikie mahali anaitwa mchungaji, afikie mahali anaitwa bishop, afikie mahali anaitwa nabii, afikie mahali hizo cheo zote ni vigezo vipi vya kuweza kwenda kuzingatiwa? Ndio swala rafiki tunakuwa tunazungumzia siku ya leo, na tayari tushukuru Mungu mchungaji amefika kwa wakati. So atakuwa anajitambulisha kisha alafu rafiki moja kwa moja tutakuwa tunaanza mazungumzo yetu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I'm sure by now kuna watu huwa washajua hii sauti, na wale bado wacha niseme ndio wajue.
Yes.
Kwa majina naitwa Pastor Matiko Samuel, ukipenda niite Pastor Search. Mimi ni mchungaji na kanisa la Ocean Assemblies of God ambaye ni kanisa la KAG, Kenya Assemblies of God.
Okay. Amina.
Tuko hapa opposite Naivas, hii ya zamani, wacha Festive Mall, the original.
Okay. To the original. Sawa.
Tuko hapo opposite. Good, nimeoa na mimi si bishop,
Wewe ni?
lakini nitaja kuwa bishop one day.
Amen. Amen.
Mimi ni mchungaji.
Okay.
Hizi title zingine zinakuja, lakini kwa muda, na nita explain vile zinakuja. Na pia wacha niseme nitakapokuwa nikizungumzia hizi, umeziitaje,
Mamlaka. Okay.
mamlaka ama daraja,
Sijui daraja. Maybe we can use daraja pia.
yes, ambazo ziko sasa.
Yes.
Nataka tukumbuke ya kwamba madhehebu tofauti tofauti huwa inaangazia hiyo mambo kwa njia tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hivyo labda Nitasema dhehebu letu, alafu nitatoka kwa dhehebu nirudi kwa Bible, because chochote ambacho tunafanya na iko katika maandiko, basi nadhani hapo kidogo ndio inaleta tatanishi kidogo.
Yes.
So mimi kama mchungaji, kile ambacho nimekuja kuona na kujua kulingana na hizi daraja ambazo watu hupanda, kama kwa mfano katika dhehebu letu la Kenya Assemblies of God, kwanza kabisa ndio uwe mchungaji, inakubidi uende katika shule ya Biblia usome.
Usome.
Sisi tuko na shule ya Biblia inajiita East KAG University, iko pale Kitengela, na campus ingine iko Buruburu. So unaanza kwanza mahali pale kusoma.
Ndio.
Unaposoma unapatiwanga cheti fulani inajiita Exalter. Hiyo sasa inakuruhusu kufanya tu pale huduma pale kanisani. Ukizidi kusoma, unapokuja kumaliza unapatiwa cheti ambayo inajiita, it's a license. Unapatiwa license ya kwamba sasa wewe umekuwa license kama mchungaji.
Okay.
Na kila cheti ambayo unapatiwa iko na job description yake. Kwa mfano sasa ukipatiwa license, hapo unapatiwa ruhusa ya vitu kadha wa kadha. Unapatiwa ruhusa ya kudedicate, unapatiwa ruhusa ila kudedicate watoto, unapatiwa ruhusa ya hizi job kidogo kidogo za kanisa. Then ukitoka hapo kwa license, kama umeoa ama umeolewa, unafanya huduma kwa kipindi ya miaka kadhaa. Then unaenda interview, unapatiwa sasa ile inaitwanga ordination.
Unaenda interview wapi?
Unaenda unafanya interview na wakuu wa viongozi wetu.
Okay.
Then unakuja unapatiwa sasa ordination. Ukipatiwa ordination hiyo sasa inakuruhusu kufanya vitu vingi sana, including harusi, kama utakuwa pia umepatiwa cheti na serikali. Because ndio ushikanishe ndoa, ni lazima the government, serikali wakuwe wamekupatia cheti, license ambayo iko na namba yako, ili sasa unaweza shikanisha ndoa na ukafanya hizo vitu zingine zote. Hapo unapopatiwa ordination ndio sasa unaanza kuitwa reverend. Unapata wakati mwingine watu ni mchungaji, after ordination unakuwa reverend.
Yes. Reverend.
Haya, so ukitoka hapo sasa tunaingia katika utendakazi. Na katika utendakazi unapata ya kwamba wewe kama ni mchungaji na uko na moyo wa kupanda makanisa, unapozidi kupanda makanisa mengi, labda zifike 5, kuanzisha church plants.
Kupanda as in kuanzisha. Okay.
Unapoenda pale uanzishe kanisa moja hapa katika mji wa Malindi ama mbili, nitoke niende Gongoni niweke, nitoke niingie Marereni nipande makanisa ambayo inaonekana na ni makanisa imesimama vizuri.
Yes.
So automatically you become an overseer, ile ambayo watu wanaitanga bishop.
Okay. Bishop.
Unakuwa overseer. Lakini bado niko na yule ambaye ni kiongozi wangu ambaye amesimamia makanisa yote katika eneo ambaye mimi niko. So hapo unapofanya overseer sasa unaendelea sasa kuoversee zile kanisa ambazo ziko chini yako.
Ndio.
So wewe ndio unakuwa ni kama kuziangalia, lakini bado tuko na wale ambayo ni wakubwa wetu ambao tuna report kwao.
Kwenye unaripota.
So unapozidi sasa kupanda hapo, ni hapo ndio umefika, haupiti. Sasa labda uje upande kwa madaraka kulingana na dhehebu, uje kuwa bishop wa district mzima ambayo umesimamia labda kanisa kama 40 ama 50.
Okay.
Alafu baadaye kuna cheo zingine, ukitoka hapo unaweza kuwa elected, ukachukua ofisi ingine ya juu. Kwa hivyo sisi ndio ufike hii ubishop sasa kupanda hiyo design na kuelezea, kuna ma elections huwa zinafanywa pale ndani.
Okay.
Na lazima uwe umequalify. Hiyo ni sisi.
Yes.
Now kawaida yenye wewe umezoea kusikia na mimi, Ni mwanzilishi wa ministry yoyote. Mtu aliamka akasikia ameota ana ndoto ya kuanzisha ministry, Heaven First Class Ministry.
Ministry.
Mimi ndo mwanzilishi. Na kutoka hapo amejiita bishop because yeye ndio founder.
Bishop.
Alafu anaendelea kuzaazaa zingine kutokana na hiyo ministry ambayo yuko sasa. Hapo inamweka katika hiyo ngazi.
Ya bishop.
Yeye ndio bishop, yeye ndio kusema, yeye ndio kila kitu. Hiyo ndio sasa mawazo ambayo watu wengi wamekuwa nayo.
Okay.
Wengine unapata kwamba ni ile miaka umekuwa katika huduma, ukitenda kazi, ukifanya kazi hapa na pale, halafu baadaye ikafika mahali kazi yako imeonekana, miaka ambazo umekuwa nazo zimeonekana, ile area ambayo uko umeshika wale wachungaji ambayo wako katika dhehebu vizuri. Sasa baadaye kulingana na miaka ambayo umehudumu, wanakuja wanakuordain, unakuwa bishop.
Bishop.
So kuna dhehebu tofauti tofauti zinafanyanga hizi vitu different,
So kiufupi ni kwamba hakuna njia maalum ya kuweza kwenda kupatia hawa viongozi nafasi za kupanda, inategemea na pale ambapo wanahudumu.
na hapo ndio shida imetokea.
Yes.
Nakumbuka tunazungumzia bishop.
Yes.
Sasa sijakuja kwa ofisi ambazo ziko katika Biblia.
Okay.
That one is totally different. This one is, it can be a self-imposed. Ni kitu umejiwekea, umejipandisha, ukaanza kujiita.
Okay.
Na wako mabishop, na tunaheshimu mtu, na si kila mtu anaitwa bishop ni bishop, kwa sababu
Kwa sababu yes, kwa sababu ukiangalia hapo sasa ndo swali linakuwa linakuja, kwa sababu unapata mtu leo amekuwa anafanya huduma kidogo kidogo, kama hivyo umesikia amefungua kanisa pale, amefungua kanisa pale, amekuwa bishop. Kidogo mwingine alianza huduma hapa, kidogo kidogo unasikia anajiita nabii, kidogo kidogo like kumekuwa na hiyo
hizo ziko.
mtu anajipatia. Okay, so sijui kama ni kujipatia ama
Ukichunguza sababu ya mambo kama hayo kufanyika ni ile liberty ambayo tumekuwa nayo ya kuregister ministries. So hiyo window ilipofunguka na watu wakaregister, sasa ni nani atakosa kujiita bishop? Unajua ukienda kwa serikali, there's no document ambaye the government imekupatia kusema bishop so and so you've qualified. No. It is something ambaye mnakaa unajadiliana wewe na viongozi wako wa kanisa. Ndio mambo kama hiyo inakuja. Kwa hivyo kuna wale ambaye wamejitwika hiyo jina wenyewe, kuna wale ambao unaona kazi yao na unaangalia huyu anapaswa kuwa overseer. Bishop ni overseer, yule ambaye unaona wider scope ya watu ambaye makanisa ambaye unayachunga ambaye yako katika dhehebu lako. So wewe ukiwa bishop kwa dhehebu lako, ukija mahali mimi niko, my friend, ni mimi niko na liberty ya kukuita huyo bishop ama naweza kuita hata mchungaji. Yeah, kwa sababu you are a bishop to the people you actually oversee. So you don't oversee me. Mimi ni wa dhehebu tofauti. Lakini the mutual friendship na relationship ambayo tuko nayo na kulingana na ile kazi yako inaonekana, na pia kuangalia ukomavu wako wa kiroho na wa kihuduma na vinye reputation yako imekuwa katika mji ama sehemu, na umeitwa bishop, hata mimi inanipatia ruhusa nzuri kukuita jina bishop.
Bishop.
Kwa mfano mimi ni naibu wa Malindi Pastors Fellowship, na pale tuko na mabishop ambaye nikikaa ninaona kazi yao imeonekana, kama Bishop Kakala, Bishop Ng'ang'a, au ni watu unaona, unakaa unasikia, unaona, na wako wengi, unaona kazi ya kuonekana, na hata ukisikia ushuhuda wao, ukisikia ni reputation, unaona hii inafaa, unaona kabisa huyu ni overseer, huyu ni baba, huyu ni mtu ambaye kwa kweli ameleba katika hii kazi, he deserves.
Yes.
So mimi siwezi kuja tu hapa nimeanza Ocean Assembly alafu nasema sasa kuanzia leo mimi pia ni bishop. Niko na dhehebu ambaye inani guide ndio nifike mahali pale. Kwa hivyo kuna wale ambaye wamejimpose ni ili waweze kuheshimika Na kuna wale unapata kwamba dhehebu yao wameweka systems na structures ya mtu kupanda hiyo ngazi venye nafaa. Wale ambaye wamejiimpose, no wonder utapata kwamba wataiga sasa yale mambo yote ambayo unapata zile dhehebu ambazo ziko na systems na structure, wanaanza kuiga kwa sababu hawana ufahamu sana. Wengi wao utapata ni watu labda hawakupata hata nafasi ya kuenda hizi mafundisho ya Biblia, na ndio sababu hata right now serikali iko na shida na madhehebu mengi sababu ya hiyo, na ndio wanajaribu kufanya hizo regulation kwa sababu hata hawana hiyo. So hauna ufahamu, hauna elimu, unajua, so umekuja tu ukajiita, na ukishajiita, wale watu tumezoea kusikia jina bishop, sasa tukisikia huyu ni bishop tayari tunaanza kuogopa, tunaona hey, huyu ni wa kuheshimiwa, huyu ni
Yes. But again society tumezoea kwamba bishop ni mtu ambaye ameshikilia nafasi ile, si ofisi ndogo.
Yes, because hivyo ndio hiyo ofisi inapaswa kuwa. Yeah. Lakini not everybody who calls himself a Christian is a Christian. That's what the Bible says.
Tutakuwa tunarudi hapo hivyo pasi.
Unajua?
Kwa maana naona hapa hivi pia kuna watu wengine wameshaanza kuuliza maswali. So tutakuwa tunarudi tuangalie sasa ni nini hasa inafaa kuzingatiwa before someone apate hizi titles.
Title.
Yes.
Sasa tukirudi, nataka tusisahau, turudi kwa Biblia.
Yes. Okay.
Tuangalie zile ambazo ziliheshimika kuanzia mwanzo katika kitabu cha Waefeso.
Yes.
Tuangalie zile ofisi, these were offices ambazo ni tano. Tukitoka hapo sasa, hizi zingine zilizaliwa kwa ajili ya hizi tano.
Tutakuwa tunarudi. Tutaziangalia. Tano. Okay, rafiki, unakuwa unazungumza nasi. Swala tunalokuwa tunaliangazia ni vigezo vipi ambavyo vafaa kuzingatiwa ama ni vya kuangaliwa kabla ya mtu mtumishi wa Mungu kuweza kwenda kupanda ngazi moja hadi nyingine ama daraja moja hadi lingine. Swala mezani ni kuangalia vigezo vipi vya kuzingatiwa wakati mtumishi wa Mungu anapotaka kupanda mamlaka ama ili mtumishi wa Mungu kuweza kwenda kupanda mamlaka. Kabla tutoke, mchungaji akasema tutakuwa tunaenda kuliangalia swala hili katika Biblia. So mchungaji, tunaingia upande huo.
Hebu sasa tusome hiyo andiko ambayo nilikuambia, ndio tuielewe kwanza hizi mambo za ofisi kabla ya bishop, kabla ya hizo zote ilianzia wapi?
Yes. Okay.
Hapo hebu soma hiyo Efeso.
Waefeso 4 mstari wa 11. Utaniambia wapi kwa kustop?
Haya.
Haya. Yeye ndiye aliyewapa watu vipawa, wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Yes.
Wapate, nishikilie hapo, okay?
Sasa shikilia hapo. Imeanza na kusema yeye ndiye aliwapa wengine kuwa mitume.
Yes.
So anapozungumzia hizo ni ofisi, their offices.
Yeah. Yes.
Kuna ofisi ya mitume, wengine ni manabii, wengine ni wainjilisti, wengine ni wachungaji na wengine ni walimu.
Walimu.
Now kumbuka history, zile zama za kale, kanisa lilikuwa liko na ofisi zote tano. Zama za kale ulikuwa unapata kuna nabii katika hiyo kongamano, ulikuwa unapata kuna mwinjilisti, kuna mchungaji, kuna hao wote.
Yeah. Mwinjilisti.
Sasa wakiwa wote kwa ile vipawa ambavyo wamepewa kulingana na ofisi, waliitumia kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja.
Yes.
Unanipata?
Yes. Kwa pamoja.
Kwa pamoja. Na ndio sababu anasema kwamba kwa kusudia la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mili ya Kristu ijengeke.
Ndio.
Their work, kazi yao kubwa, kwa Kiingereza nasema for equipping of the saints, wakaweze kujenga hawa wa Kristu katika huduma na kuedify mwili wa Kristu.
Wa Kristo.
Na unaangalia hiyo ndio ilikuwa kazi yao kubwa, kujenga mwili wa Kristu.
Mwili wa Kristo.
Now Kutoka hapo sasa ndio vitu zingine zote zinaingia hapo kati. Ndio ukapata kwamba sasa hii karne zikakuja kubadilika, historia zikaendelea kubadilika, na kila time, kila generation inapokuja na kupita, vitu zinabadilika. So ikawa mchungaji yeye ana feel I'm the pastor, na unajua hata kwa mfano wanasema hii kidole ya pete sana sana ndio inakuanga wanairelate na mchungaji. Hii ya mwisho wanairelate aka kadogo, wanasema hiyo ni ya mwalimu.
Yes.
Hii ya katikati ndefu, hiyo ndio ya mwinjilisti. Hii ya kunyooshea mtu we, hiyo ni ya nabii.
Yes.
Juu nabii ndio kuja na kuambia Bwana asema na kunyooshea.
Yes.
Kisha hii ya gumba inaitwa magumba.
Yes, you're right.
Hiyo sasa ndio inaitwa ya apostolic. Hiyo ndio sasa inashikilia zote. Na no wonder baadaye tunakuja kuangalia kwamba watu walikuwa katika misingi ya manabii na ma apostle katika kukua katika huduma. So these are offices. Na hizi maofisi tumepatiwa kazi zao. Kazi zao ni za kufanya nini?
Kukuja pamoja kujenga mwili wa Kristo.
Kujenga mwili wa Kristo, kutujenga sisi.
Yes.
Lakini sasa baadaye ukisoma 13, hebu soma 13 usikie.
13 nasema kazi hiyo itaendelea mpaka sote tufikie umoja katika imani na katika kumjua mwana wa Mungu.
Umesikia hiyo? Hiyo kazi ya hao hizo ofisi tano ndio hiyo. That is their biggest duty, a mandate wamepatiwa na katika Biblia, and you can go on reading.
Yes. Yes.
So kama hiyo ndio kazi yao, so hawa wengine walitokea wapi? Walitokea mahali ilifika mtu anaangalia kwamba mimi siwezi kaa na prophet kwa mahali moja. Kila mtu ana nguvu zake. Prophet we fanya. Na hawa manabii wameinuka sana hii kizazi yetu.
Yes.
Zamani hawakuwa wameinuka venye wameinuka. Siku za kina watu kama kina Kathryn Kuhlman, wale hawakuwa manabii, lakini sikia huduma ilikuwa imefika mahali gani. Watu kama kina Charles Finney, watu kama kina John Wesley, they were not apostles, they were just teachers of the gospel. So wali operate na zile ofisi walikuwa nazo, lakini katika hata hizo ofisi kazi yao mingi ilikuwa ni ya kuhudumia watu na kuwajenga. Lakini yetu imekuwa tofauti. So long as umepanda ukafika hizo viwango ambazo ziko sasa, wewe ndio umekuwa sasa waku lord over kazi kwa wale ambao wewe ndio unafaa wahudumie.
Wahudumie.
Na hiyo ndio sasa ikaleta shida. Sasa tukaanza kuona hizi viti na vyeo ni za kuheshimika. Huyu ni nabii, usicheze na nabii wa Bwana. Biblia inasema touch not the anointed.
The anointed. Yes.
Sasa hizo ndio shida zimetuletea sasa. Saa hii watu wanaogopa mtu wote anajiita prophet. Ukweli ni kwamba tukikuja hapa saa hii na mtu ajiintroduce, binti aseme mimi ni askofu, na mimi niseme mimi ni pastor, nani utasikiza zaidi hapa?
Nyote ni watumishi wa Mungu.
Yeah. Sasa we of course utasikia askofu, useme huyu ni pastor tu wale wa kawaida.
Yes.
Sasa unaangalia na usisahau katika hiyo kitabu hiyo tumesoma, kuna mahali umeona jina bishop, umeona nani hapo?
Yes. No.
Pastor.
Pastor.
Umeona nani? Mwalimu.
Mwalimu, mwinjilisti.
Umeona nani? Mwinjilisti.
Yes.
Na nani mwingine? Mitume.
Mitume.
Na nabii.
Yes.
Ni watu wa kuheshimika, lakini tumechange systems.
Okay. So wakati mtu anapata hiki cheo ama anapata hii mamlaka ya kuweza kwenda kukua bishop, ya kuweza kwenda kukua nabii, kwa maanake kama tulivyosema ni kwamba watumishi wa Mungu wamekuwa wengi na hizi titles. Na unapata kwamba mara zingine ni kana kwamba kunakuwa na huo tuseme ni mkanganyiko wa ni nani ambaye labda anafaa kukua, anakaa kana kwamba yeye ndio mkubwa wa mwenzake.
Sasa mkubwa ni Kristo.
Yes.
Sisi wengine wote ni mili tu, kila mtu ana nafasi yake. Wewe ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni kichwa, hivyo. Yani vile Biblia inasema we are the body of Christ. Na kila mmoja wetu ana kazi yake ya kufanya. Kwa mfano, wewe ukiwa wewe ndio bishop, hauwezi fanya kila kitu.
Ndio.
Ukiwa ndio nabii, hauwezi fanya kila kitu. Ukiwa ndio mitume, hauwezi fanya kila kitu. Utahitaji mwingine. Mitume Ukaa mwalimu anafundisha na anasikia. Nabii usimama anatoa unabii, na wachungaji na hao wengine wote wanakaa na wanapokea unabii wa Bwana. So kwa hivyo kila mmoja wetu yuko na nafasi yake, na sisi sote tunapaswa ku accommodate each other.
Each other, yes.
Ya kwamba wewe ukija na kile kipawa ambacho umepewa na mimi nimepewa, tunafaa tuitumie yote kwa minajili ya wale ambao tunapaswa kuwachunga.
Je, ni kwamba labda hizi ofisi zinakuja na advantages ambazo labda huyu muumini hajawahi kujua? That's why we are all struggling kukua pale juu. Utapata
Sasa hiyo ndio shida, kwa sababu mtu anaangalia, mimi ni bishop, unajua vile bishop anafaa kutritiwa. So bishop atatritiwa tofauti sana na pastor. Na ukweli ni kwamba tukienda mbele ya Bwana, si huyu bishop anasikianga Mungu vitofauti na mchungaji? Hakuna tofauti.
Utuambie.
Kuna tofauti. Kwani akiomba akiita Yesu anamuita Yesu jina ngapi? 8. Na mimi namuita jina 2. Juu ya amequalify. Ama Mungu atamsikiza yeye akose kunisikiza mimi? Haiko hivyo. Biblia inasema God does not show partiality. He does not have favorites. Mungu anatuona sote tukiwa sawa. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo 20 kuna mama moja ambaye alipeleka watoto wake wawili kwa Kristu Yesu.
Yeah.
Akasema, ningependa moja kae katika ufalme wako, moja kae katika kushoto na mwingine kulia.
Mwingine kulia.
Yesu akamwambia, mama, hujui kenye umeitisha. Kenye umeitisha ni kitu ngumu sana. Wanaweza kunywa kikombe? Akasema, tutakunywa. Baadaye akasema kwamba yule ambaye atakaa kwenye kushoto kulia, si Mungu, si Yesu atafanya uamuzi huo, ni Mungu tayari amefanya. Lakini anapoendelea kuzungumzia yale mambo akasema kwamba yule ambaye ni greatest in the kingdom is the least of all.
Yes.
Kumaanisha nini? Wewe pamoja na titles zako, if you're not serving the least, then your titles are nothing. Because we will not be rewarded in heaven because of titles. Hakuna reward najua tutapewa vipawa zile tukisikio ikifika ati kwa sababu ya title. Hapana, tutapatiwa vipawa kulingana na utendakazi.
Okay, so tukimalizia tu tuangalie vile vipengee ambavyo labda kama kanisa tumeweza kwenda kufail before huyu mtumishi ama huyu mshirika aweze kwenda kupanda ngazi, because kuna washirika pia huwa wanatan kukuwa wachungaji, mchungaji akaweza kwenda kupanda na hivyo na hivyo na hivyo.
Yes.
So before huyu mshirika huyu mtumishi wa Mungu aweze kwenda kupanda ngazi, ni vitu gani tunafaa kwenda kuviangalia kama kanisa ndio kuwa na the right people at the right place, ndio yes, na the right job, yes.
For the right job. Thank you. Sasa kile ambacho nitasema ni hivi. Kwanza kabisa ya msingi, any decision ambayo tuna uamuzi wote ambayo inafanywa ni lazima iwe backed na maandiko matakatifu. That is the foundation. Number 2, kama ni dhehebu ni lazima iwe na systems na structures. Lazima iwe na systems na structure, kwa sababu kama ni dhehebu ambaye haina hizo systems ama haina hizo structures, then mtu wote ataingia leo. Binti Umazi, wewe umeanza yako inaitwa Lulu FM Christian Center. Haya, wewe nani mwanzilishi?
Mimi.
Binti Umazi. Haya, sasa wewe fanya hivi, wewe kuwa bishop, wacha mimi nikuwe assistant wako. Sawa sawa. Alafu siku moja umetoka umeenda ukaendelea na kanisa yako Lamu na ukaniacha Malindi. Sasa ukishaenda nani anachukua ubishop?
Wewe.
Mimi. Ni kwa sababu ni kitu tumekaa kwa meza tukapanga. Lakini kama kuna structures ambazo tunajua hivi ndio unahitimu kwa hii, na hiyo ofisi umeingia, JD yake ndio hii, job description yake ndio hii, roles zako na functions zako ndio hizi, na ndio uhitimu hapa ndio hii. Nafikiria tukiweza weka hizo systems, hizi majina watu watajiita. Mimi nakwambia ukweli, siwezi penda kuwa askofu. Kwa sababu ninajua majukumu ya askofu, ile yenye mimi naelewa venye naelewa, si hii ya kuambia watu wewe fanya na nimekaa tu kwa kiti. Hapana, kwa sababu najua itabidi nishuke chini, the greatest even in ranks. Ndio upande madaraka, unapanda madaraka ili ukawahudumie watu vizuri katika hiyo madaraka, si watu wakakuhudumie wewe. Na hiyo ndio shida ya Mafarisayo. Mafarisayo walipanda ndio akatupandishia mizigo. Yesu akasema msiwe kama Mafarisayo.
Wa kuwekea watu mizigo baada ya mizigo. Hapana, sisi ndo tunafaa tukuje sasa tuwapumzishe nyinyi wenye mizigo mizito mizito. Unaona? So tukiwa na systems na structures nadhani tutasaidika. Number 2, kuna vitu ambazo hauwezi tu jiita ukasema kwanzia leo mimi ni apostle. Kama hujapatiwa na Bwana, you end up becoming a false apostle or a false prophet, kwa sababu tuko na wengi ambaye ni manabii na ni wa uongo.
Ndio.
Hao ni wale wa kujibandika. Ni watu wa kujibandika. Ameona hii unabii hapa ndo nina sauti, wacha nijite prophet Search. Sasa kuanzia leo ukiniita jina ingine ati pastor, tunakosana. Mimi si pastor, mimi ni nabii. Mimi ni nabii. Sauti inabadilika, unaanza kuiongea sasa, mimi ni nabii.
Okay.
Unataka kugurumia watu na umejiwekelea tu hizo vitu juu yako.
Okay, tutakuwa tunakuja kuzungumzia hilo pastor, lakini pia kuna hii issue ya kwamba swala la kusomea theolojia.
Yes.
Do you think pia imeweza kwenda kufanya watu ambao labda wanafaa kuwa katika nafasi ambazo walistahili kukosa hizo nafasi? Because utapata labda mtu okay, sijui ni kiwango gani tutatumia cha kupima mtu ambaye amekomaa kwenye Ukristo, labda anakosa nafasi kwa sababu kuna yule ambaye amesoma
Kusoma theolojia haimaanishi ya kwamba kama uko na PhD ya theolojia sasa utakuwa bishop.
theolojia. Yes. Okay.
Hapana, hapana, hapana.
Okay. Okay.
Hizo ni makaratasi. Hii ubishop ama hizo cheo ambazo tunainuka watu wanapanda, unapanda kwa sababu ya utendakazi.
Okay.
Yesu alisema tutawajua kwa matunda yao, na matunda yao ikuwe ni matunda ya kudumu milele.
Kwa matunda yao, yes.
Spiritual maturity is not about paper. No, no, no. It is a relationship that you have with God. Uhusiano wako na Mungu na watu wa Mungu. That is where we get to see your reputation back home. You as a leader, how are you treating your wife and your children? Wewe si wa kufinya mke wako unampiga mapresha za mbavu mali watu hawezi ona, alafu nakuja nasema mimi nabii, and yet kwa nyumba wewe ni umbwa mwitu. Haifai.
Okay. Okay, tutakuwa tunashikia hapo, tutakuja kuzungumzia swala la unabii because pia kuna swali kama nimeweza kwenda kuulizwa, mimi kama napata maono, mimi ni nabii? Usijibu. Utakuwa tunakuja kuzungumzia hilo.
Hiyo ni kipawa. It doesn't mean that you're a prophet. Unaweza kuwa unaona vision.
Kwani kazi ya prophet ni nini?
Ngoja, Joel chapter 2 verse 28 inasema in the last day Bwana atamwaga, atapeana Roho Mtakatifu, na wale wachanga wataona maono, wengine watatoa unabii. So does that make you a prophet?
So what's the difference between me and a prophet? Basi tumemaliza. Tutakuja kuzungumza hilo.
Bwana asifiwe.
Tutakuja kuzungumza hilo. Rafiki, kufikia hapo nasema shukran sana kwa kutegea na asante sana kwa kufika.
Amen.
Amina.